Hii ndiyo Zoa TV bana, familia kabisa. Tunazidi kuhakikisha kuwa mambo mazuri unayapata hapa na historia mbalimbali pia unazipata hapa ndani ya Zoa TV. Hakikisha tu unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, bonyeza alama ya subscribe hapo chini ya channel ili kuhakikisha kuwa unazidi kuwa mwanafamilia ili tuyajenge zaidi na zaidi. Siku ya leo nakuletea mambo mbalimbali ambayo Harmonize ameyakopi kutoka kwa ndugu yetu Diamond Platnumz, na kama ni mzazi, tunasema mzazi siku zote anavyokukuza ndio jinsi ambavyo utakuwa, lakini tunajua kabisa kuwa mpaka sasa Harmonize anazidi kuwa proud na ndugu yetu Diamond Platnumz, na ukweli ndio huo. Ukiangalia tu namna gani ambavyo anaishi na vitu mbalimbali. Sasa leo nakuletea vitu ambavyo wamefanana Harmonize aliiba kwa Diamond Platnumz. Licha ya ugomvi mkubwa wa miaka ya hivi karibuni kati ya Diamond Platnumz pamoja na ndugu yetu Harmonize, ambao hawa walikuwa kwenye lebo moja WCB. Licha ya kugombana nao au kugombana kwa pamoja, sasa hivi tunaweza kusema bifu imeisha baada ya Harmonize kusema kuwa bifu yeye na Diamond Platnumz imemalizika katika mambo mbalimbali. Lakini katika vitu ambavyo wanaweza kufanana tunaweza kuviangalia hapa. Utakumbuka kuwa Diamond Platnumz ndiye aliyemtoa Harmonize kimziki mwaka 2015 kupitia WCB, akiwa ni msanii wa kwanza kabisa kusainiwa katika record label hiyo ambayo ilikuwa ni ya ndugu yetu Diamond Platnumz. Mchakato wa Harmonize kuachana na WCB ilikuwa mwaka 2019. Walianza uhasama mkubwa, vita ya maneno na vitu kama hivyo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Hata hivyo bado Diamond Platnumz ni kioo, anabaki kuwa kioo kwa ndugu yetu Harmonize kwa vitu mbalimbali ambavyo yeye mwenyewe amevifanya. Maana kwamba Harmonize anajifunza vingi sana kibiashara, kimtindo wa maisha na vitu mbalimbali. Sasa siku ya leo tunaangalia vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuvizungumzia vikubwa sana. Baada ya Diamond Platnumz kuwa maarufu Tanzania, yeye moja kwa moja bana aliamua kutoka na Wema Sepetu ambaye ni Miss Tanzania 2006, lakini ni star wa filamu pia kutokea pale Bongo Movie. Unaweza kuangalia pia alitoka naye na kutoa wimbo ambao uliitwa Moyo Wangu, na alimtumia kama video queen katika wimbo ule. Lakini pia Harmonize naye alikopi hivyo hivyo. Upande wa Harmonize baada ya kuachana na kupata umaarufu mkubwa sana alitoka na star wa filamu pia Jacqueline Wolper, naye alitoka naye pia akamtumia kwenye wimbo kama video queen katika wimbo wake ambao aliimba unaitwa Niambie 2017, bonge moja ya wimbo. Lakini Diamond Platnumz pia alianzisha WCB baada ya kuachana na Sharobaro Record. Lakini kwa upande wa Harmonize pia naye alianzisha Konde Music baada ya kuachana na ndugu yetu Diamond Platnumz kwa sababu ya mambo ya kibiashara. Kwa hiyo unaweza kuangalia naye pia akafanya hivyo. Lakini haya ambayo waliyafanya Diamond aliyafanya kutoka Sharobaro Record, lakini Harmonize pia aliyafanya baada ya kutoka WCB. Lakini ukija kuangalia watu ambao waliwamiliki, Rich Mavoko naye pia aliondoka akaenda kutafuta lebo yake ambayo aliita Billionaire Kid, naye pia alienda kuianzisha. Lakini sio hivyo, Country Boy pia alienda kuanzisha kundi chake cha music ambacho alikiita IM Music na mambo kama haya. Lakini Diamond Platnumz tunajua kabisa baada ya kutoka Sharobaro Record watu wengi sana walizungumza mengi, lakini Diamond Platnumz huyu huyo unaweza kuona namna gani alivyofanya. Lakini Harmonize alikopi pia kuondoka pale na kwenda kutengeneza lebo yake, alijiita kama Dangote, tajiri mkubwa sana hapa Afrika. Lakini sio hivyo, Harmonize naye akaiga akajiita Bakhresa pia na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuondoka WCB, Harmonize alilalamikia swala zima la miaka 10 ambayo alisaini pale WCB, lakini mkataba ulikuwa unasema 60 kwa 40. Lakini kwa upande wake pia Anjella baada ya kutoka pale Konde Gang Music naye pia alizungumza swala hilo hilo la mkataba ambao alikuwa na mkataba wa miaka 10, lakini pia asilimia nazo zilikuwa 60 na 40. Sasa unaweza kuangalia yani maana kwamba 60 kwa Konde, lakini 40 zinakuwa ni za kwako. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kuona namna gani mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kuwa alikopi na kupesti kutoka WCB. Kwa hiyo naye pia anatumia hiyo kwenye mikataba yake mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, kija kuangalia kitu kingine ambacho ndugu yetu Harmonize alikopi ni swala zima la kutumia na kutoka na wasanii mbalimbali na kuwatumia. Kwa mfano Harmonize yeye bana, ndugu yetu kuanza kwanza na Diamond. Diamond yeye alianza na Wema Sepetu, alimtumia kwenye wimbo wake wa Moyo Wangu kama video queen mwaka 2011. Lakini pia akaja kutoka na Hamisa Mobetto, alimtumia kwenye Salome 2016. Zari the Boss Lady alimtumia pia kwenye video mbili, Utanipenda pamoja na Iyena, na alitumia ilikuwa 2015 18 pia aliwatumia wote wawili. Lakini Harmonize naye pia akaiga hiyo, aliamua kutoka na ndugu yetu Wolper akamtumia kwenye wimbo wa Niambie, Kajala akaja kumtumia kwenye wimbo wa Nitaubeba, lakini Sara pia alifanya naye video mbili, ikiwemo Maibo Remix ambayo alipiga, lakini Niteke nao pia alipiga naye. Sasa ukiangalia ni vitu ambavyo unaweza kuvichukulia poa, lakini ndugu yetu Harmonize huwa ana copy vitu na kupaste. Lakini baada ya Fanya mambo ya kimuziki pia, unaweza kuangalia pia Diamond Platnumz alianzisha vingi sana, Cheap Perfume pamoja na WCB Media, lakini Diamond Platnumz pia karanga ambazo alianzisha, lakini tukaja kuona Harmonize naye pia amekuja akazungumza swala zima kuwa atakuja na masuala mazima ya sigara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuangalia mpaka sasa hivi watu wanazidi kuuliza maswali mengi kuwa inakuwaje, hii ikoje, hii inaishishije. Lakini Harmonize yeye bana aliamua pia kujiita tembo baada ya ndugu yetu Diamond Platnumz kujiita Simba la Masimba Dangote. Sasa unaweza kuona namna gani mambo yalivyo, lakini ukumbukwe Diamond Platnumz pia sasa hivi yeye anazidi kupambana na kuhakikisha kuwa na focus na vitu mbalimbali, lakini Diamond atazidi kuwa mfano kwa ndugu yetu Harmonize kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya. Harmonize amemshirikisha Diamond Platnumz kwenye nyimbo zake tatu, lakini bado Diamond Platnumz hajamshirikisha Harmonize kwenye wimbo wake wowote. Unaweza kuona namna gani unaweza kuangalia ili swala lilivyo. Mimi nimekusogezea hivyo ili utambue kuwa kuna vingi sana ndugu yetu Harmonize huwa anakopi sana kwa Diamond Platnumz, na ukweli ndio huo, na tunaishi nao kila wakati na kila muda. Hii ndio Zoa TV, tunazidi kujenga familia yenye nguvu. Endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV na mambo yawe poa zaidi na zaidi. Sabu hapo chini, hakikisha unamshtua mwana, na tunaishi pamoja sana tena sana.